Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Awali yote ni washukuru sana kampuni ya mafuta ya Puma na shirika la ndege Tanzania, Air Tanzania, kwa maana wao ndio wameandaa hii ziara kwa ajili ya vijana wetu ambao ni watoto ambao wanasoma darasa la tano, wengi wao nadhani wako darasa la tano, kutoka shule mbalimbali za msingi katika wilaya ya Kisarawe. Na lengo kubwa, tumeona jitihada kubwa ambazo zimefanywa na serikali hii ya awamu ya tano chini ya jemedari wetu, rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika kuendeleza shirika letu la ndege. Na sasa hii watoto wengi watakuwa wanaona ndege ndege ndege, lakini hawajui ndege inafanyaje kazi, manufaa yake ni nini. Kwa hiyo tukaona tuwe na ziara hii kuwasaidia wanafunzi wetu, vijana wetu waweze kuwa na ndoto kubwa katika maisha yao, na tunaamini kwamba tunaweza kupata Watanzania wengi zaidi wakawa ni marubani, wakawa mainjinia, na tunategemea hata kwenye kada mbalimbali za fani hii ya aviation tukapata vijana wetu wa Tanzania waweze kutawala.
Kuna watoto ambao wana vipaji lakini hawana fursa ya kuweza kuelewa vizuri kwa usahihi elimu hii ya anga. Kwa hiyo kilichotusukuma zaidi ni kuhakikisha kwamba tunawalelea hawa watoto, tunawaleta katika ufahamu na uelewa wa nini mafuta ya ndege na usafiri wa anga kwa ujumla, ili waweze kujijengea mazingira ya kuweza kusoma kwa bidii na kuweza kutimilisha malengo yao.
Hawa ni wateja wetu wa kesho, na sisi Air Tanzania, huu ni mpango ambao tunao, na uzuri ni kwamba tunaanza ushirikiano kwa sababu hii kampuni ni ya Watanzania na ina ushirikiano na makampuni ambayo yako Tanzania. Sasa tumeanza na Puma, na maana yake ni kwamba kuwaelimisha Watanzania juu ya mambo ya usafiri wa anga. Lakini kampuni hii serikali imeamua kuifufua na kuifanya iwe na nguvu kwa ajili ya Watanzania, na hawa wanafunzi ndio Watanzania ambao tunawategemea leo na kesho waje kulitumikia taifa lao kupitia katika kampuni hii ya Tanzania. Sisi tunasafirisha abiria, lakini tunachokifanya ni kwamba tunafanya abiria kwamba wajisikie kwamba hii kampuni ni yao.